Kinaendelea mjini Dodoma leo hii kimeanza kwa staili tofauti kwa Spika wa Bunge Anne Makinda kutoa mwongozo wa utangulizi kwa wabunge wakati wa kuwawakilisha wananchi.
Jadilini bajeti, tuongeze mapato vipi, tupunguze matumizi vipi, wapi tufanye vitu kama hivyo, sio matusi wala kuonyesha ufundi wenu wa kisiasa humu ndani, sio mahali pake. Waheshimiwa wabunge, rudisheni heshima ya bunge. Nimewaambia mara zote, mnaposimama kwa wananchi wanaona mmoja mmoja, na waliwachagua nyinyi wenyewe mwawakilishe. Nyinyi hamzungumzii shida zao, nyinyi mnazungumzia habari ya kugombana nyinyi wenyewe. Waheshimiwa, naomba mrudishe heshima ya bunge. Jadilini hoja na hoja zimeandikwa vizuri. Bajeti kwamba inakwenda inafukuzwa si point. Bajeti discuss hapa, alafu wenyewe wanaosikiliza hapa waende kufanya marekebisho. Sasa naombeni sana mjisikie. Kila anayesimama aangalie wananchi watu wanamwangalia. Sasa wanaanza kusikitika, huyu tulimchagua wakati gani huyu? Sasa jamani, hebu jihurumieni wenyewe.
Mwongozo huo ukawaelekeza wabunge kuchangia kwa kadri ya maelekezo.
Lakini napenda niangalie hizi bureau de change. Mheshimiwa Spika, hizi wanazimonita Benki Kuu, lakini mnaziuza jamani, mbona kuna vya uchochoroni? Hebu tuangalie maeneo haya badala ya kuangalia tu vyanzo vya soda na bia na maji. Mheshimiwa Spika, mimi ningekuwa ni mimi, soda na maji kwa vijana au kwa nchi yetu, hapana, kwa watoto wetu wa shule kwa kweli ni tatizo kubwa. Ningeomba sana serikali iangalie maeneo haya, lakini pia naomba nitoe salamu zangu kabla sijamaliza kwa walimu wenzangu. Walimu wenzangu, na mimi na declare interest ni mwalimu mjasiriamali, naomba mtuamini. Tuko bungeni, tumetoka huko huko kwenye hizo chaki, tutawasemea mambo yenu bila woga, na kwa uwezo wa serikali yetu sikivu ya Chama cha Mapinduzi itatekeleza mahitaji yenu bila vurugu.
Pato la taifa, Mheshimiwa Spika, ni